Sawa. Naam. Tukiendelea ukurasa wa 265, ufudu Bani Hanifa, ugeni kabila la Bani Hanifa. Haya, wa min ufudi Bani Hanifa wa kana mahum Musailima al-Kadhab, walikuwa pamoja na huyu bwana katika ugeni ulioenda pale kwa Mtume sallama. Sawa, walikuwa ndani yake yupo Musailima al-Kadhab, yule alodai utume, na habari yake hapa imeelezwa na itaelezwa vizuri katika tarehe tunazoisoma huko katika Suwaru min Hayati Sahaba, vizuri kabisa. Wakana Musailima yaqul, alikuwa Musailima anasema in jala li amra min ba'dihi tabatuhu, ikiwa Muhammad atanijalia mimi na mimi niwe na cheo baada yake, yani niwe mtume baada yake, nitamfuata. Yani alisema yeye hivyo kwamba Muhammad kama atanipa nafasi na mimi baada yake niwe mtume, nitamkubali, na mimi nitakubali kwamba ni nani, ni mtume wa Mungu. Lakini habari yake hapa tunaona imeelezwa kwa ufupi, mtaikuta huko mbele. Sijui ni swaru ya pili au ya ngapi, ya kwanza, tutakuta huko. Fa aqbala alayhi salatu wasalam, mtume akamwendea Musailima, wa mahu Thabit bin Qais, akiwa pamoja mtume yuko na Thabit bin Qais ibn Shams, wa fi yadi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na katika mkono wa mtume qit'ata min jarid, ana kipande cha jani la mtende. Hata waqafa ala Musailima, akasimama kwa Musailima, pembezoni ya Musailima. Hiyo ala inakuwa maana yake au mbele, amama Musailima, si ndivyo? Ala itakuwa ni amama hiyo, sivyo? Waqafa ala Musailima, akasimama mbele ya Musailima, fi ashabihi, katikati ya jamaa zake huyu Musailima. Faqala, akasema, in sa'altani hadhihi alqit'a, hata kama utaniomba, wacha kuniomba wewe utume kwamba nikifa wewe ndio uwe mtume, hata kama utaniomba hichi kipande cha hichi jani lila mtende, ma ataitukaha, siwezi kukupa. Wa inni la uraka, na mimi nadhania, alladhi minhu raaitu, upo katika yale yule ambaye niliyomuona kwenye ndoto. Wa kana alayhi salatu wassalam qad raa fi manamihi, mtume alikuwa ameshaona ndoto kwenye kulala kwake, anna fi yadihi, kwamba kwenye mkono wake suwaraini, kuna bangili mbili, min dhahabi, za dhahabu amezivaa. Fahammahu, ikampa dhiki sana, sha'anuhuma, jambo ya zile bangili mbili. Itakuwaje mtume avae bangili za dhahabu aote ndoto hiyo? Na wakati kuvaa za bangili ni mambo ya haramu haya katika wanaume kuvaa bangili za dhahabu. Faauha Allah ilaihi, Mwenyezi Mungu akamshushia wahi, akampa maelekezo katika ndoto, anifukhuma, kwamba azipulize. Fanafahuma, akazipuliza, fatwara, zikaruka. Faawalahuma, akazitafsiri ndoto hizo mtume kadhabaini, ni waongo wawili, sawa, yukhrijani, sawa, min baadihi, watakuja kutoka, yakhrujani min baadihi, watakuja kutoka baada yake mtume akifariki. Fakana Musailimati ahaduhuma, alikuwa Musailima ni mmoja katika hawa wawili. Wathani al-Aswad al-Ansi sahibu Sanaa, sawa, tutakuja kumsoma naye huyu kisa chake kwa urefu, Yemen huko. Wakad aslama Banu Hanifa, lakini kabila lingine la Banu Hanifa walisilimu. Watu wengine Banu Hanifa walisilimu, baadaye wakaja wakaritadi, ila wachache waliobakia wenyewe hawakuwa wameritadi. Ufudu tayyi, ugeni sawa wa kabila la Tayyi. Wa min al-ufudi wafdi Tayyi wa fihim Zaidul Khayli, ambao ndani yake ipo Zaidul Khayli raisu, ambao ndio kiongozi wao. Tutakuja kusoma pia katika Suwaru min Hayati Sahaba, ambayo tutakuja kuianza hapa punde. Waqad qala sallallahu fi haqqihi, aliwahi kusema mtume katika haki ya kumuelezea huyu bwana Zaidul Khayli, ma dhukira li rajulun min al-arab, hakupatwa kutajwa mtu yoyote, yani hakutajwa kwangu mimi, sikutajiwa mtu yoyote kwangu mimi kusifiwa mtu huyo min al-arab, katika Waarabu, illa raaituhu duna ma qila fihi, isipokuwa siku nilipoonana naye nilimuona anachelea, yani haelei katika zile sifa alizopewa. Unajua sisi si watu nasifiana, Kuna watu wanajua kusifu jamani. Sasa ukija kumuona wewe anausifiwa kabisa, unaona kwa kweli hizi sifa huyu anausifiwa hapa hamna. Huyu atamsifu huyu bwana ili akae kwenye cheo chake tu, asije akatolewa. Sisi tumeelewana vizuri? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma dhukira li rajulun min al-arab illa raaituhu duna ma qila fihi, sikuwahi kutajiwa sifa za mtu katika Waarabu illa raaituhu, isipokuwa siku nilipomuona sasa, duna ma qila fihi, nikamwona yuko chini ya yale yaliyosemwa ndani yake, kwamba kuhusu yeye yupo kadha, yupo kadha, ni mtu wa namna hii. Lakini alipokuja kukutana naye anamuona haenei, zile sifa hazimtoshi. Sawa? Na ndio dunia ya sasa. Midhali mtu ana maslahi na wewe, midhali mtu ana nini? Ana maslahi na wewe, Sheikh atakupa sifa hata kama hauna. Na wewe kwa sababu ni jahili vile vile unaitika na naam. Ndio, naam. Unaona kwamba zile sifa. Lakini wakati mwingine ndio usalama, kwa sababu hata tumesoma katika Fathu Maka, Mtume anasema mtu atakayeingia katika nyumba ya nani? Daru Abu Sufyan, sivyo? Fahuwa amilikichwa likali na mjali. Wakati mwingine mtu msifu tu hata kama mambo sio yake, wewe mpe tu hizo sifa ili msalimike. Lakini sasa watu wa pembeni sasa ndio wanaangalia, mzee, hivi hizi sifa anazo kweli? Wakikutizama wanakuona hauna, wanarudi kwa yule mwenye kusifu. Ah, huyu jamaa anasifu kulinda cheo chake. Anasifu kwa kuchunga nafasi. Ndio mambo tunaenda nayo hivi sasa, ni kusifu tu, kusifu tu. Zile sifa anazo awe hana, ni kusifu tu. Sawa? Humwambia alipokosea, mambo anapovuruga vuruga husemi, wewe kazi yako ni kusifu tu. Hata huenda kwenye makosa wewe unasifu tu, kwa sababu una maslahi na yeye. Mtume akasema illa zaidil khayli, isipokuwa Zaidil khayli. Na Mtume akambadilisha jina akamwita Zaidul Khairi. Tutakuja kukuta katika tarehe uzuri. Ufudu Kindi, Kindat, Ufudu Kindi, kabila hilo. Wa minhum wafdu Kinda wa fihim Ashatha ibn Qais. Ndani ya ugeni huo wa kabila hilo alikuwa bwana mmoja anaitwa Ashatha bin Qais. Wakana wajiha mutwaa, alikuwa ni mwenye cheo na heshima, mwenye kutiiwa na watu wake, fi qaumihi. Walamma dakhalu ala rasulillah, pindi kikosi hichi kilipoingia kwa Mtume, khabau lahu shay'a, walimficha yeye baadhi ya mambo. Waqalu, wakamwambia Mtume, akhbirna amma khaba'nahu lak, akhbirna, tueleze sisi, amma khaba'nahu lak, yale tuliyoyaficha kwako wewe, hatujakwambia. Yani Waarabu zamani walikuwa wanaamini wale makuhani, ili uwe ni kohani mzuri wa kuamini, wanakuja kwako, wanaweza kuficha kitu labda nyuma ya mnyama wao, au wakaficha kitu chochote wasikwambie, wakwambie mtu ambie kuhusu kitu fulani kiko wapi. Na makohani ni wale ambao wanaudai elimu ya ghaib, wanajua sawa. Wanasema wao wanadai wanajua elimu ya ghaib, ambao hamna mtu anajua elimu ya nini ya ghaib. Sawa, ghaibu hakuna anayejua isipokuwa ni ghaibu ni ya nani? Ni Allah, na wale Mungu anaowachagua kuwafunulia, Mwenyezi Mungu anawafunulia baadhi ya mambo. Na katika ghaib kuna ghaibun mutlaq na kuna ghaib muqayyad. Ghaib mutlaq ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kuna ghaibu ambayo imefungwa, tuna baadhi ya mambo tu, tukitumia vifaa fulani tunaweza kugundua una malaria, tukagundua hapa chini kuna mali, tukagundua ni sasa. Hiyo ni nao ni mlango mpana wa kuelezea ghaibu, sivyo? Lakini ukienda vibaya utakuja kusema kwamba kila ghaibu kwamba ni nini? Ni makosa. Kuna mambo ambayo yamefunuliwa kwa mitume na mawalii wa Mwenyezi Mungu, kuna mambo ambayo wanayajua, Mungu anawafungulia, si kwa uwezo wao wao. Faqala subhanallah, Mtume akasema subhanallah, innama yuf'alu dhalika bilkahini, Hayo mambo yanafanywa na makohani, waganga. Sawa? Wale wanaodai ghaibu. Mmecheka hapo. Hatari. Wa innal kahina wal mutakahinu fi nar, mwenye kufanya ukohani na mwenye kufanyiwa ukohani, kwa maana mpiga ramli na mpigiwa ramli motoni. Sawa sawa? Sawa sawa. Aha. Sasa hapa kuna baadhi wakisikia maneno kama haya wanakuwa hawayaelewi, si ndio hivyo? Kuna ilmu na kuna ukohani. Sawa sawa. Na hii ni elimu pana katika kutaka kuelezea masala. Mwenyezi Mungu hakuficha kwa waja wake kila kitu, kwa sababu angeficha kila kitu watu wasingeweza kusaidiana katika kutatuliana matatizo. Kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu afungua kwa watu iwe ni msaada wa kusaidiana wao kwa wao, lakini ile kudai kwamba wewe unajua ghaib, hilo kitu tutakukatalia, tutakwambia ni kitu hakipo, huwezi kujua ghaib illa man irtada min rasul. Sawa. Thumma qala, kisha akasema mtu, inna Allah ba'athani bil haqq, hakika Allah amenitumiliza kwa haki, wa anzala alayya kitaba, na ameniteremshia mimi Qur'ani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'ani hiyo haina batili, sawa, mwanzo wake wala mwisho wake, kila kitu kiko safi, la raiba fihi huda lilmuttaqin. Faqalu, wakasema wale jamaa, asmi'na minhu, tusikilizishe katika hiyo Qur'an. Fatala alayhi salatu wasallam, mtume akawasomea. Naombeni hapa tuchukue hoja ya muhimu. Wasafati saffa, akasomea hiyo aya. Fazajirati zajra, akasomea hiyo aya. Fattaliyati dhikra, inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq. Thumma sakata wa sakan, kisha mtume akanyamaa na akatulia. Wadumuuhu tajri ala lihyatayhi, na lihiyatayhi, sivyo? Lihiyatihi itakuwa hivyo Lihiyatihi, ala lihiyatihi. Kusema lihiyataihi itakuwa ni hizi haya, si ndio? Mtume akanyamaa akatulia, machozi yanambugu jika paka yanatembea katika ndevu zake. Sisi Qur'ani ikisomwa tunapiga kelele, tunasema halawa. Sijui mtume alisemaga hayo, halawa halawa halawa, zidi zidi zidi. Jamani, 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 hii sunna ya wapi? Sheikh wangu Sheikh Samir, mudir wa Shams Maarifa kule Tanga, sawa sawa, hili jambo analipigiaga kelele sana, lakini watu wamelizoea, wanaona ni kawaida, lakini ni jambo sio zuri. Qur'ani inatueleza, Qur'ani wale waja wa Mwenyezi Mungu wakisomewa Qur'ani wanafanyaje? Wanalia. Sawa sawa. Mtume hapa sisi hapa tunamsoma analia, anasoma mwenyewe alafu analia, anazingatia. Sisi tunaangalia sauti. Ni kweli Qur'an lazima tuisome kwa sauti nzuri, ina ladha sawa sawa, lakini ndani ya kuizingatia, sio kupiga mikelele, kufanya vurugu, kutokuwa na adabu na Qur'ani, kutokuitadabbur. Qur'ani inasema afala tadabbaruna alquran ama ala qulubi aqfalu, si ndio? Hiyo aya inasema hivyo. Sura Muhammad nakumbuka hiyo aya inasema hivyo. Faqalu, wale jamaa wakasema, inna naraka tabki, sisi tunakuona mtume umesoma aya hizi unalia. Afa min makhafati man arsalaki tabki, yani unamuogopa yule aliyokutuma ndio unalia au vipi? Qala, akasema inna khashiyati minhu, sawa, abtani Ba'athani ala sirati mustaqim fi mithli haddi saifi in zughtu anhu halaktu. Inna khashyati minhu abaktani, sivyo? Abaktani, kwamba unyenyekevu wangu kwake yeye Mwenyezi Mungu ndio unaoniliza. Baathani ala sirati mustaqim, amenituma mimi katika kulingania katika njia iliyonyooka. Lakini hiyo njia iliyonyooka hiyo anahamisha maneno fi mithli haddi saifi, mfano wake ni ilivyo ni kama vile upanga, yani makali ya upanga nyembamba sana. In zughtu anhu halaktu, ikiwa utatereza kidogo, nikitereza kidogo nafanyeje? Naangamia. Yani hiyo njia Mwenyezi Mungu alionitumiliza kwayo nije kuilingania, wembemba wake ni kama mfano wa ukali saif wa upanga, ukali wa upanga ile pale kwenye makali. In zughtu anhu halaktu, sawa. Nikitereza tu mimi naanguka. Ndio maana hichi kitu abaktani kinanifanyeje? Abaktani kinachofanyeje? Kinachoniliza. Thumma tala, kisha akasoma aya, wala inshiina, ikiwa tutataka, Mwenyezi Mungu akitaka, lanadhhabanna billadhi auhaina ilaika, tutakunyang'anya huyo waha, yani unabii, utume, tuna uwezo wa kufanya hivyo. Wala tajidu laka bihi alaina wakila. Umeshaona bwana eh? Zikashuka illa rahmatan min rabbika inna fadlahu kana alayka kabira, zikaja sifa baada ya hapo. Yote kuna mazingatio na aya hizo mmeshazisoma, tafsiri yake zinafahamika. Thumma qala lahum alayhi salatu wassalam, alam tuslimu, je, hamsilimu? Qalu bala, akasema ndio tumeshasilimu. Qala, mtume akasema ma balu hadhihi alharir, aya mpango gani wa hizi hariri, nguo za hariri, fi anaqikum, katika mashingo yenu. Toeni, Uislamu hautaki ya mambo hariri, avai Muislamu nani mwanaume ya Kiislamu. Fainda dhalika shaqu, wakati huo wakakata zile hariri, wa alqauhu, wakazitupilia mbali. Ufudu asdi shanua, wa minhum wafdu asdu shanua, miongoni mwa wageni waliomfikia mtume ni kabila la Asdu Shanua. Wa raisuhum Suradu bin Abdillahi al-Azdi, ni Suradu bin Abdillahi al-Azdi. Fa aslamu, wakasilimu. Wa amarahu alaihim, na mtume akamfanya wa amarahu alaihim, akawafanya kwamba ndio wawe kiongozi wao. Wa amarahu bi an yujahida biman aslama, akamwamrisha waende wakafanye jihadi pamoja na wale alionao walioslimu. Man kana yalihi, katika wale ambao wanaowafuatia, min ahli shirki, katika watu wa shirki ambao wamesogeana zao nao katika miji karibu huko ya miji yao. Ufudi rasuli muluki Himyari, si ndio hivyo? Ufudi rasuli muluki Himyari. Wa minhum wafdu rasulu muluki Himyari, miongoni mwao kuna wajumbe wa wafalme, mfalme muluku, wale wafalme wa Himyar. Wa hum Al-Harith ibn Abdul Kulail wa Nuaim ibn Abdul Kulail wa Nu'man na Nu'man Qailu Dhi Ruain. Qailu ni kiongozi au rais, Qailun kwa maana nyingine Qailu eh. Wa Maafira wa Hamdani, wa kanu qad aslamu, walikuwa wameshaslimu. Wa arsalu rasulahum, wamewatuma wajumbe wao bidhalika, kwa jambo hilo. Fakataba ilaihim nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume aliwaandikia barua, kitabu muluku Himyar. Sawa. Bismillahir rahmanir rahim. Min Muhammad rasulillah ila al-Harith ibn Abdul Kulali wa ila Nuaim ibn Abdul Kulali wa ila Nu'man Khayli dhi Ruain wa Maafir wa Hamdani. Hizo barua zinaenda kwa viongozi wao. Amma ba'd, fa inni ahmadullah ilaykum, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ninyi, alladhi la ilaha illa huwa, ambaye Mola ni mmoja tu. Amma ba'd, fa innahu, hakika mambo yalivyo, qad waqa bina, wametufikia sisi, rasulakum, wajumbe wenu, makfilana min ardhi Rum, ikiwa tunarejea sisi ndio tumerejea kutoka katika ardhi ya au nchi ya Roma. Falaqainahu bil Madina, tumekutana nao wajumbe wenu hawa Madina. Fabalagha ma arsaltum bihi, wamefikisha kile mlichowatuma kwacho. Wa khabbara ma qablakum, na wameelezea yale yaliyo kabla yenu, au ma qiblakum, itakuwa hivyo pia, qablakum au qiblakum. Wa amba'ana biislamikum, na wametuelezea kunako kusilimu kwenu. Wa katlakum almushrikina, wa katlakum, na kupambana kwenu na washirikina. Wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu, qad hadakum bihudahu, na hakika Mwenyezi Mungu amekuongozeni kwa uongofu wake. In aslahtum, ikiwa mtasuluhika, wa atatumullah wa rasulahu, mkamtii Mungu na mtume wake, wa aqamtum sala, mkasimamisha sala, wa ataitum zaka, mkatoa zaka, wa ataitum min ghanaim khumus, sawa, na mkatoa katika ngawira zenu ile khums ya Mwenyezi Mungu, wa sahama nabii, na ambao ndio fungo la mtume, wa safihu, na mteule wake, wa makutiba ala almu'minina, na yale yaliyoandikiwa kwa Waislamu, min sadaqa, kunako zaka. Amma ba'd, si ndio hivyo? Tuko hapo. Fa inna Muhammadan nabii, hakika Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, arsala ila Zur'a, ametuma ujumbe kwa Zur'a dhi Yazan, idha atakum rusuli, watapokufikieni wajumbe wangu, fausikum bihim khaira, na kusieni kunako wao wajumbe wangu wao mwatendee khairi. Muadh bin Jabal, ambao anakuja wajumbe wangu ni huyo Muadh bin Jabal, wa Abdullah ibn Zaid, na Abdullah ibn Zaid, wa Malik ibn Ubada, wa Uqbah ibn Namiri, wa Malik ibn Murrah, wa ashabihim, na jamaa zao. Wa anijma'u ma indakum min as-sadaqa, na mkusanye vilivyokuwa kwenu kutokana na zaka, wal jizya, na kukusanya kodi, man min mukhalifikum, kutoka kwa wale wanaoenda kinyume na nyinyi, kutokubaliana na nyinyi katika Uislamu. Wablaghuha, na mzifikishe hizo rusuli kwa mitume wangu. Wa inna amirahum, na hakika kiongozi wao Muadh bin Jabal, ni Muadh bin Jabal, fala yanqalibanna illa radhiya, asirejei kutoka kwenu kurudi kwetu huku ila awe yuko radhi. Amma ba'd, fa inna Muhammad yashhadu, hakika Muhammad anashuhudia an la ilaha illa Allah wa annahu abduhu wa rasuluhu. Thumma inna Malik ibn Murra Rahawi qad hadathani, amenieleza mimi, annaka, ya kwamba wewe, qad aslamta, umesilimu, min awwal Himyari, ukiwa ni wa mwanzo kabisa katika kabila la Himyari. Waqatalta almushrikina, na umewaua washirikini. Fa abshir bi khairi, kwamba umepambana washirikina, bashiria, jipongeze, unabashiriwa khairi. Wa amuruka bihimyar khaira, wa amuruka, na nakufanya kuwa ni kiongozi wewe katika kabila la Himyar khaira, kwa kuwa ni kiongozi mwenye khairi. Wala takhunu wala takhadhalu, msifanye khiana wala msiache kutoa msaada. Fa inna rasulallah huwa maula, kwani mwenye mtume Mwenyezi Mungu ndiyo msimamizi. Ghanikum, wa matajiri wenu, wa fakirikum, na mafukara wenu. Wa inna sadaqata, na hakika zaka, la tahillu li Muhammadi wala ahli baitihi, si halali kwa Muhammadi wala watu wa nyumbani kwake. Innama hiya zakatu yuzka biha, bila shaka hiyo ni zaka utolewa zaka kwayo, ala fuqara almuslimin wa ibn sabil, kwa mafukara wa Waislamu na waharibikiwa njiani. Wa inna malika qad balagha alkhabar, na hakika mfalme amefikisha taarifa. Wa hafidha alghaib, na amehifadhi, imehifadhiwa yaliyo ya ghaib. Wa amurukum bihi khairan, na nakuamrisheni yaliyo ya khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilikuwa ndio barua yake inasema hivyo.
Ufudu Hamdani, ugeni wa kutoka Hamdani. Wa minha wafdu Hamdani, na miongoni mwa ugeni wa kutoka Hamdani. Wa fihi Malik ibn Namati, ndani yao yuko Malik ibn Namat. Naenda haraka haraka, niwasheni taa kama umeme upo. Wa kana shaira mujida, alikuwa ni mtu wa mashairi hodari. Falaqahu Rasulullah sallallahu alaihi, walikutana na Mtume sallama, marji'ahu min Tabuk, ikiwa Mtume ndio anafanya marejeo yake ya kurejea kutoka Tabuk. Alaihim muqatta'atu min alhibarat alyamaniya. Alhibarati tumesema ni mavazi, nguo zile sio kamili, yani nguo zile kama vile tunasema zile nguo za Wapakistani, zile nusu kanzu au vipande vipande vya nguo. Muqatta'atu, nguo zilizokatwa katwa, mina hibarat yamania, katika mavazi. Wala amaim aladaniya, na vilemba aladania, kama vile model tunasema, kama vile tuseme hichi kitambaa cha Trotron, kitambaa cha sasa. Hii ni majina yao. Waqad anshada Maliku li Rasulillah, hapa Maliku alianza kumwimbia kaswida Mtume. Katika Uislamu tunaruhusiwa sisi kumwimbia kaswida Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, za kumsifu Mtume, sio makosa. Haya, sasa mimi nasoma hili shairi kwa sababu limekaa maneno yake magumu magumu, afu nitasoma, nasema kwa Kiswahili alafu tafsiri kwa neno moja moja kwa Kiarabu. Anasema hivi: namwapia Mwenyezi Mungu aliyoumba ngamia wenye kutembea na kwa kucheza, anakusudia maana kutikisika, kuelekea Mina, kwamba anakusudia kuelekea mambo ya ibada ya hija huko. Wametoka wamepandwa, yani ngamia wametoka wamepandwa na watu kutoka katika sehemu zenye mnyanyuko, yani wanapita sehemu zenye mnyanyuko, sio mlima, zile barabara tu za mnyanyuko wa juu. Sawa sawa, pamoja. Hakika mtume wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni mwenye kukubaliwa na kuaminiwa. Sawa sawa, mtume ambaye ametoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kuongoza. Mimi nasema Kiswahili afu tutakuja kusoma. Anasema sasa, anaapa kiapo chake kwamba hajapatapo ngamia yoyote kumbeba mtu juu yake mwenye chuki wa kuwachukia maadui wa Mtume Muhammad zaidi yangu mimi. Kamaliza kasida yake na tafsiri sasa. Anasema haliftu bi rabbil raqisat, sikie vizuri, namuapia Mola aliyowaumba ngamia, mwene ngamia wenye kucheza cheza. Ngamia hawachezi. Raqiswati ni kucheza kweli. Arraqs, arraqsu ni kucheza. Raqiswati, ngamia wanafanyaje? Kwa maana akitembea ngamia si anacheza, anaenda hivi, anatikisa tikisika, ndio amekusudia hapo. Sio kwa maana ngamia anacheza. Sawa jamani? Sio ngamia. Namwapia Mwenyezi Mungu aliyoumba ngamia. Kuna maneno mengi unajua mashairi wanayatoa, lakini unatakiwa uyaweke. Namwapia Mola wa ngamia. Huwezi kusema hivyo. Utasema namwapia Mola aliyoumba ngamia wanayotembea kwa kucheza cheza. Hapa kutembea pia hakuna. Sawa sawa? Lakini kuna tunaonesha kwamba ipo kwa ile kuonyesha ile ila. Inaonyesha kwamba ndio kutembea kwenda. Sawa sawa? Haliftu bi rabbi raqisat, namwapia Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba ngamia wenye kutembea wakitikisika tikisika. Yeye amesema kucheza cheza, sawa. Ila Mina, kwenda katika Mina ni sehemu katika ardhi za ya Maka huko. Sawadira birukubani, wamekuja au wamekwenda wakiwa wamewapanda watu, wamepandwa na watu. Min hadabin, hadabin ndio tumesema ni barabara ya muinuko wa juu. Nenda ukamalizana nayo.
Na sasa. Anza mganga kwa namuomba Isa mara moja.
Isa gani?
Isa mganga.
Aenda sisi tunasoma. Sawa sawa bana. Hadab min hadab, hadab tumesema ni sehemu yenye muinuko, sio mlima, ni sehemu tu ile barabara yenye muinuko, neno hadab. Ana ile qaddadi ni jina sehemu ni jina la huko kwao. Ni kama vile sisi tuseme hapa alafu tutaje sawa, tutaje Kitangili, Mwarabu ataelewa. Tutaweke mashairi yetu alafu tutaje Kitangili. Wewe toka pale, nenda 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 kampelekee mamako. Sasa nitakula saa ngapi wazee? Vipi? Ungesema nikupe nauli.
Leo ningenuia somo leo ningefanya ile ratiba yangu sina kulaga mchana saa 10. Sasa leo imepita leo. Takula usiku. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ni wapi sasa? Bi anna Rasulallah, ya kwamba mtume Mwenyezi Mungu fina kwetu sisi musaddaqu, ni mwenye kukubaliwa, mwenye kusadikishwa. Rasulun ata min indi dhil arshi muhtadin, mtume aliyokuja kutoka kwa mwenye arshi, kwa maana aliyeumba arshi, mwenye kuongoza. Sasa anasema fama hamalat min naqatin fawqa rahliha ashadda ala a'daihi min Muhammadin. Fama hamalat min naqatin, hajapatapo kubeba ngamia yoyote juu yake. Fama hamalat min naqatin fawqa rahliha, hajapatapo ngamia yoyote kubeba juu yake, juu ya mgongo wake. Ashadda ala adaihi min Muhammad, mwenye chuki zaidi na maadui wa Muhammad. Yani mimi wanaomchukia Muhammad, mimi ndio adui namba moja anaochukia watu kama hao wanaomchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad amarahu, Mtume alimfanya kuwa ni kiongozi ala man aslama min qaumihi, katika waliosilimu katika jamaa zake. Waqad qala Rasul sallam, amesema Mtume fi haki Hamdan, katika kuwasifia wa haki ya Hamdan kwamba ni'mal hayyu Hamdan, bora ya mtaa au kabila ni Hamdan. Ma asraha, wepesi ulioje waliofanyia haraka ila nasri, kuja katika nasr, ushindi na nusra. Wa asbaraha, na subra iliyoje ala aljuhdi, juu ya kufanya uvumilivu. Wa fihim abdalu, na ndani yao wapo wanamume. Wa fihim autadu, na ndani yao wako imara, wako imara. Lakini maelezo haya imekuja ni munqata, yani haijathibiti maelezo haya moja kwa moja kusifiwa hawa mabwana namna hiyo.